Karibu katika practical number 6 ya Linux Operating System. Kwenye practical hii tutajifunza file permission katika Linux. Tutajifunza namna ya kuset permission kwa kutumia octal method, namna ya kutengeneza user na kumpa permissions za kuaccess mafile, namna ya kuswitch user accounts. Kunaweza kuwa na kompyuta nyingi, kompyuta ambazo zinatumika na user mbalimbali, na kila user ana access file fulani au folder katika server. Kwa kila user ata access file au folder kulingana na permission ambayo ameruhusiwa ku access file hilo au folder hilo. Ili kuweza kufanikisha jambo hili, ni lazima uweke permission, nani anaruhusiwa kuona nini na nani haruhusiwi kuona nini, au ku execute file fulani, kuingiza content au kubadilisha content za file. Nini maana permission? Katika practical hii ita discuss in detail file permission and access modes. File ownership ni kitu cha muhimu sana katika Unix au Linux server, kwa sababu user atakuwa na login, na lazima anapokuwa na login kuna vitu anatakuwa asiruhusiwe kufanya. Huwezi kumruhusu user kufuta kitu ambacho ni cha muhimu kwenye system, kwa atakuwa umrestrict kwamba kazi yake yeye ni kuona tu, haruhusiwi kufuta. So ili uweze kuweka kitu kama hicho itabidi uweke permission. Kwa hiyo permission ni muhimu sana katika Linux server kwa sababu user wengi wana login. Kwa lazima uweke limitations kwamba nani anaruhusiwa kufanya nini. So kila file katika Unix au Linux lina attribute zifuatazo. Ya kwanza ni owner permission. Owner ni mmiliki wa faili lile ambaye amelitengeneza. Kama ni report ya Microsoft Word, ile report aliyoitengeneza aliyoiandaa ndo mmiliki. Kwa hiyo yeye ndo na permissions za kufuta au kuliedit faili lake. Lakini user mwingine anapokuwa na login kwenye system ataliona hilo file lakini hawezi kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu permission inamkataza asiweze kulifuta kwa sababu sio faili la kwake. Kwa owner permission ni permissions zinazomilikiwa na mmiliki wa file au owner ambaye amelitengeneza. Group permissions, kunaweza kuwa na user, kwa mfano kama ni employee, wapo ndani ya group moja, wanakuwa na permissions za aina moja, permissions ambazo zinamilikiwa na group. Kwa hiyo yoyote ndani ya group anaweza akafanya chochote. Kwa mfano nina group nimelitengeneza, hilo group ni la employee human resource. Kwa watu wote kwenye human resource wanaweza waka edit au waka delete content fulani katika file, kwa sababu group lao permissions zilizoko pale zinawaruhusu wao kufanya hivyo. So kuna permissions za owner kama yeye, kuna permissions za group zima. Kuna others permission, wengine ambao sio owner wala sio group, other ambao wanaweza kaingia katika system. Owner permission, kama maelezo ambayo nimeeleza kwamba the owner's permissions determine what actions the owner of the file can perform on the file. Yule mmiliki ni nini ambacho anaweza kafanya kwenye file, kitu ambacho mwingine anaweza siweze kukifanya kwa sababu sio mmiliki. Huwezi ukafuta file kama sio la kwako kwenye system. Hiyo ni permission. Kwa nini ilikuwa permission ya owner mwenye lile file? Group permission ni kwamba permissions zinakuwa ni za group zima. Kwa hiyo user yoyote katika group anakuwa na permission hiyo ambayo inamilikiwa na group. Lakini kuna other permissions ambazo nimeshatolea maelezo. Access modes. Access modes ni namna ambavyo sasa ile file unaweza ukalifanya nini. Unaweza ukasoma tu, read, maanake unakuwa granted kwa ajili ya kusoma content tu. Huwezi ukafuta wala huwezi ukaliedit. Wewe ni upo kwenye read mode, maanake hiyo ni access mode. Write, unaweza ukalisoma hilo file na unaweza ukaliandika. Ukiwa na privilege ya kuwrite, maanake by default utakuwa umepata na privilege ya kuread, huwezi ukawrite kitu ambacho ukioni. So write inaenda na read, of course unaweza ukawrite. Kuwrite maanake unaweza ukaingiza content, ukaingiza content. Execute sasa ni unaweza ukalifuta, unaweza ukaliedit. Sasa maelezo ni kwamba ni unaweza ukaread file. Ukitaka kuongeza content fulani katika file hilo, kama ni Microsoft Word, maanake ni write. Utaandika write, maanake una uwezo wa kuandika. Ukitaka usave changes ni lazima uwe na permission ya kuexecute. Kama hauna permission ya kuexecute, zoezi la kusave changes litaferi. Kwa hiyo utakuwa umeweza kweli kuwrite lakini huwezi kulisave. Kwa hiyo inakuwa ni execute. Sasa mtu anaweza akapewa permission zote, access modes ya file. Anaweza akapewa access mode ya kuread, kuwrite na kuexecute. Maana huyu amepewa full permission, anaweza akafanya vyote.
Anaweza kalifanya file chochote. Hizi access mode zinaweza kuwa applied kwenye file au kwenye directory. Zinaweza kuwa applied kwa owner, kwa group au kwa others. Hizi access modes. Kwa group likiwa na permission ya ku read, ku write na ku execute, wale employee au users wote ambao wapo ndani ya hilo group wanaweza ka read content, write au ku execute. Read inasimama kama R, write W, X. Hizi ni symbols ambazo tutazitumia kwenye kuset permission. Kwa ukitaka kuweka permission mtu aweze kusoma tu peke yake unatumia R, ku write unatumia W, ku execute unatumia X. File inakuwa identified kwa L, directory inakuwa identified kwa D. So now octal method. Octal hii ni base number, ni namba ambayo inaanzia 1 inaishia 8. Hii ni octal method. Kwa ni method ambayo inatumika kuset hizo permissions kwamba nani aruhusiwe kufanya nini, kufanya read, write au kuexecute. Unatumia octal method. So katika practical yetu tunatumia octal method. Nikisema R, R ni sawa sawa na 4. 4 ni tulisema hii ni base number. Kama ni base number, natumia base number kwa ajili ya kuset permission. R nitaka kumpa mtu permission ya ku read naandika 4, ya ku write naandika 2, ya ku execute naandika 1. Hizi total unakuta ni 7. 4 jumlisha 2 jumlisha 1 sawa na 7. Nikitaka kumpa permissions zote aweze ku read, ku write na ku execute, naandika tu 7. Itakuwa imempa permissions zote. So nirudie kidogo, kuna watu kidogo hichi kisehemu kinawachanganya. Octal method ni base number, inatumika kwa ajili ya kuset permission. Hii ni technique, ni method. Ninapo set permission hii zile access mode kwamba huyu user aruhusiwe ku read, ku write na ku execute. Namna ya kuseti sasa unatumia octal method. Nikitaka kumruhusu kuweza ku read R kwa kutumia octal method itakuwa ni 4 kwa sababu octal method ni number. Ku write ni 2 na ku execute ni 1, jumla ni 7. Kwa full permission ni 7. So tuende katika upande wa owner. Owner wa lile file akiwa na read, write and execute, read itakuwa ni 4, write itakuwa ni 2, 1 itakuwa ni 7. Jumla ngapi? 1 itakuwa ni, yaani ukijumlisha zote 4, 2 na 1 jumla ni 7. 7 maana yake ana read, ana write na ku execute. Sasa hizi 4, 2 na 1 hizo ndo base 2, hizo ni sorry ni permissions ambazo zipo kwenye octal method. Katika upande wa group naye anaweza kaona permissions zote, read, write na ku execute. Read 4, write 2, ku execute 1, jumla 7, na others kadhalika. Sasa tu suppose kwa mfano owner ana permission ya R na W, X haipo hapo, unaona ina dash, yani read na write. Ikiwa ni hivyo manake R ni 4, W ambayo ni write ni 2, execute ambayo ni 1 haipo, kwa hiyo inakuwa ni 0. Kwa permission yake ni 420. Ukijumlisha kwa pamoja inakuwa ni 6. Kwa 6 manake huyu mtu ana read na ku write, hawezi aka execute. Kwa mfano kwenye group anaweza kawa na permission ambayo ni read haipo, kwa ni 0, write haipo ni 0, execute ipo ni 1. Kwa hiyo ukijumlisha zote unapata tu 1. Kwa hiyo ukiwa na moja permission, manake wewe una permission moja ku execute. Others anaweza kuwa na permission ya ku read ambayo ni 4, ku write hakuna, inakuwa ni 0, ku execute ni 1, kwa ni 5. Kwa permission ya 5 maana unakuwa na uwezo wa ku read na ku execute, huna uwezo wa ku write chochote. So tufanye practical. Utafungua Linux operating system, kisha utafungua terminal. Of course mimi nimeshaifungua hii hapa, lakini kwa wewe just uta right click, uta click open terminal katika desktop. Current user ambaye amelogin ni super user, anaitwa Samir. So now Samir ana add user. Tuna add user mmoja, tuta add na user mwingine wa pili. Kisha tutaona je, user wa kwanza anaweza aka access mafaili ya user mwingine kwa kuangalia hizi permissions. Kwa Samir ni super user, ana add user kwa kutumia privilege za root, kwa kutumia command inaitwa sudo.
Of course tulishaona hii katika practical number 1 nadhani. Oh. So sudo add user, of course Samir 1, huyu ni user na mwadi. Then hapo nitaingiza password zake 1 2 3 4 5 6 hizo hapo. So user 1 tayari, Samiri 1. Narudia the same command na add user mwingine anaitwa Samiri 2 hapo, na password ni hizi. Okay, now na user watatu ambaye wa kwanza ni mimi mwenyewe, wa pili ni Samiri 1, Samiri 2 na huyu Samir. Okay, now so now clear. Mimi kama user kawaida naingia katika directory ya desktop. So current just present work directory nipo kwenye Samir. So now nitaandika command inaitwa change directory to cd, then change directory to just naingia katika home, then change directory to of course user ambaye ni Samir, then change directory to desktop, I like this desktop. So now ls kwenye desktop na directory moja tunaitwa D1. Suppose kwenye desktop natengeneza mafile mawili, touch file 1 .txt. So kuna baadhi ya command tunazirun, lakini ni command ambazo tulishajifunza kwenye practical za nyuma. So just kama umeziskip zile ni vyema uende kuziangalia kwanza. So file 1.txt na of course ilikuwa ni file.txt, file 2.txt kwenye desktop. Kuna file na file 2.txt. So nikaandika command inaitwa ls -l hapa kwenye desktop nitaletewa file 2 na file ile kawaida ambayo ni file 1. So permissions tulikuwa tunazungumzia ndo hizi ambazo tunaziona. So na directory 1 na file na file 2. Tuanze na D1. D inasimama kama directory. Nikishaandika command ls -l, maana yake nataka niangalie vilivyopo ndani ya desktop na information nyingine. So total hapa na file directory 4. Hiyo ya 4 haionekani hapa, inaonekana 3. Ya moja imekuwa ya nne imekuwa hidden. Nataka kuona kitu ambacho kimekuwa hidden, naandika control -a, utaona kuna kitu ambacho kimekuwa hidden. So now clear. So this is the same command ls -l. So ls just clear, ls -l hapo. Haya hapa. So D inasimama kama vile hii ni directory D1. Hii hapa D1, of course inaonekana kwenye desktop pale. Sasa hii read, write na execute, hii ni katika upande wa user. User yule ambaye mimi hapa sasa root nani super user ambaye nime login, nina uwezo wa ku read, ku write na ku execute katika directory inaitwa D1. Group manake group langu mimi ambalo mimi nipo, yoyote ambaye atakuwa ndani ya group langu atakuwa na uwezo wa ku read, ku write na ku execute. Others wana uwezo wa ku read, ku write hana, ila kwanza ku execute. Kwa hiyo itakuwa ni 6, hii ni 4, dash ni 0 x 6. Kwa hiyo now, lakini ukija katika file 2.txt, mimi mwenyewe binafsi file 2.txt user hana uwezo wa of course hii ni file read, write and execute permissions zinaanzia hapa. Anaweza ku read, ku write, lakini ku execute no. Nani huyo? User. Hii ni katika upande wa user. Lakini katika upande wa group na yenyewe ni hivyo hivyo, ku read, ku write, ku execute hawezi. Others na yenyewe kadhalika, na huku permissions the same. Suppose sasa nataka ni set permission kwamba mimi naruhusiwa kufanya vyote isipokuwa wengine wasifanye chochote ndani ya mafaili yangu. So command inayotumika ku change permission inaitwa change. Chi maana yake ni change mode. Chmod change, na fanya modification katika directory ya D1. Chmod D1 kwa kutumia octal method. Octal method katika upande wa user naweka 7. 7 maana yake read, write and execute. Kwa user atakuwa anaweza ku read, ku write na ku execute. Katika upande wa group naweka 7, atakuwa na uwezo wa ku read, ku write na ku execute. Upande wa others naweka 7, read, write and execute.
Naacha space afu nataja ni kitu gani, ni D1 directory. Kwa hii permission nitaenda ku apply pale kwenye D1, kisha na click enter. So ls -l now no longer. Mara kwanza ilikuwa na permissions hizi, sasa hivi na full permission kote kote ni 777 77, of course ni D1. So tuje katika file 2.txt. File 2.txt hili hapa tunaelekea permission. So nitaandika command inaitwa chmod katika hii file 2 ambalo ni hili. Kwenye upande wa kuread, just read, just to weka permission kwamba awe na uwezo wa kuread lakini asiweze kuwrite na kuexecute katika upande wa user. Kama ni hivyo basi kuread manake hiyo ni 4, kuwrite hiyo ni 2, kuexecute ni 1, jumla 7. Sasa kama unataka aweze kuread peke yake, manake utaandika 4, then kuwrite itakuwa ni 0, kuexecute itakuwa ni 0. Kwa 4 jumlisha 0 jumlisha 0 jumla inakuwa ni 4 ile ile. Inakuwa hii inakuwa ni permission moja tu ya kuread. Katika upande wa group na yenyewe naweka just 4. Upande wa others naweka 0. Yaani others haiwezi kufanya chochote, afu nataja file 2.txt kisha na click enter. Ls -l, sorry, ls -l samahani hivi. So now kwenye file 2 ili hapa. File 2, yes, ili hapa. File 2 ilikuwa ni kwamba permission ya kwanza ni hii hapa. Hii ni user ana uwezo wa kuread. Read ni 4, write ni 0, execute ni 0, jumla 4 ndio ile tuliweka pale. Upande wa group na yenyewe ni hivyo hivyo, ana read maana yake hiyo ni 4, write na execute ni 0 0. Others maana yake hana permission hata moja, ilikuwa zote ni 0 0 others. So ukishaweka permission ya namna hii, ukija katika file 2 unaona limewekewa kama nini, kikufuri, maana yake huwezi kulifuta. So nikilifungua ile file naweza nikaread content za ndani, japo kwamba hamna chochote tulichokiweka, umeona? Ila ku write, nikija ku execute ile option ya kusave imekuwa imefungwa. Kwa nini execute permission haipo, japo faili ni langu? Jaribu ukibonyeza save changes namna hii, labda save changes kwa sababu kuna content nimeziadi, of course huwezi ka save changes kwa sababu huna permission hata kidogo. So just ni close without saving, yes. Just suppose nalifuta kwa njia za kawaida, then delete, move to trash, maana yake ni kudelete. Nikiandika namna hiyo, so finally cause permission imeruhusu kufuta. Okay, no problem. So just nirudishe lile file, file 2, yes, touch. Then katika file hili hapa, katika file nataka niweke permission, just clear. Katika file hili nataka niweke permission au na mwenyewe yawe na uwezo wa kuread, kuwrite na kuexecute, lakini wengine wawe na uwezo wa kuread tu peke yake. Kwa hiyo nitaandika chmod nitaandika 7. 7 maana yake ni all permissions kwa user, upande wa user. Group naweka 4 na others naweka 4. Kwa 4 maana yake upande wa group anaweza akajust kuread peke yake, na kule kwingine kwenye upande wa group anaweza karead na others anaweza karead peke yake. 7 maana yake ni full permission. Then nataja file name ni file.txt, kisha na click enter. So now let's switch.
Kuswitch user kuna namna mbili, unaweza kuswitch graphical, ukaja hapa nikabonyeza hii hapa, nitakuwa nimeingia kwa user Samir 1. Samir 1. So suppose na switch tu kwa kutumia graphical command line su Samir 1, lakini no, basi just tuingie hapa, just nabonyeza hii icon, then nabonyeza hapa, naingia kama user ambaye nilimtengeneza pale, user 1. So nitaingiza password and just nita click enter for execute. So nitakuja ku right click katika desktop, alafu nita just kufungua terminal. Ask me later. So just open terminal. Oh, hapa nimeingia kama Samir 1. Ukiandika who am I utaambiwa kwamba wewe ni Samir 1. Okay, no problem. So clear. I just clear. So change directory to root level, change directory to home, change directory to Samir ambaye ni mimi ambaye nimelogin user Samir 1. Change directory to, sorry, rudi nyuma kidogo, weka namna hiyo. Then hapa ls nione user aliyokuwepo. Nataka niingie kwa user ambaye ni huyu Samir. Nataka niingie kwa user ambaye ni Samir. Kwa nitaandika change directory to Samir. Yes, then change directory to desktop. Yes, desktop. Okay, now so ls Samir ni yule ambaye tulilog out kule. Kwa hiyo tumeingia kwenye directory yake na hizi ni permissions ambazo yeye alishaziset. So mimi ni user nimelog in, nataka ni access mafaili yake. Hiyo ni njia ya kwanza, naweza nikaona mafaili. Ya pili ni just nije hapa kwenye file manager, nije kwenye computer, then nitakuja katika directory inaitwa home, alafu Samiri nitamuona huyu hapa, just nitamuopen, naenda kwenye desktop yake, ndo hizi hapa. So file 2 ilikuwa na permission. So nikija kuandika hapa nione permission zake, so just permission, nikija kuangalia permission zake ls -l ni hizi. Kwenye directory ina permissions zote. Kwa hiyo directory naweza nikaifanyia chochote mimi kama user, naweza nikafanya chochote kwenye directory yake sababu ina full permissions hiyo directory. Lakini upande wa file 2, file 2 halina permission kabisa kama unavyoona, others hapa hawezi kufanya chochote. File 2 hawezi akafanya chochote, hakuna read, write wala execute, na 00. File 2 ndio hili, just click open, huwezi kufanya chochote. Just could not open the file. Kwa nini? Permissions haikuruhusu, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ukija kwenye file 2, file hili la kawaida hili, unaona hata hizi icons zake zina mambo tofauti. Hili limewekwa X kabisa, huwezi kuread, huwezi kuread content. Kufuli limefungwa, huwezi kufanya modification. Hili limewekwa kufuli, maana yake huwezi kufanya modification, ila unaweza kuread content. Just nikili open, japo halina content, lakini kungekuwa na content just ungeona content humu, ila save hairuhusiwi, huwezi kusave, huwezi kufanya chochote wala kuedit, huwezi kuedit. Kwa nini? Kwa sababu execution permission haipo, ila directory no problem, unaweza kaseti namna hiyo. So now suppose katika hiyo directory ya Samir 1 chmod 7 77 then file 2.txt, na change ownership ya file 2 ili nilimiliki mimi, lakini unakuta command inakataa. So kwa nini kuna error hii namna hii? Kuna error namna hii kwa sababu unajaribu kuchange permission ya file 2 liwe na full permission ambayo ni 777 octal method, lakini nakataa kwa sababu silimiliki mimi, sio la kwangu. Yaani hili file silimiliki mimi. Sasa ili niweze kumruhusu mwingine aweze kufanya modification ya faili hili, Natumia command inaitwa chown. Kwa hiyo inabidi ni log out kama Samir 1, ni log in kama Samir ambaye ni mmiliki sasa wa hili file, ili huyu Samir 1 aweze kufanya modification ya kuchange permission. So now switch user to Samir 1 2 3 4 5 6. Okay, naona nime switch user kwenda kwenye Samir. So kinachofuata just clear kwanza, clear, una clear zile contents. Okay, so now kwa nimesha switch kwenda kwenye Samir. Kinachofuata sasa, nipo kwenye desktop current, au tufanye nimetoka ndani ya desktop, nipo kwenye root level. Naandika command inaitwa chown, change ownership, mpe ownership Samir 1 aweze kufanya nini? Aweze kufanya kitu kifuatacho, aweze yalini kuwa na privilege ya kuli access file kama privilege zangu mimi nilizokuwa nazo, na change ownership ili aweze ku change permission. Alafu nataja ni file gani. File lipo kwenye home directory Samir ambaye ni mimi mwenyewe na login, then just desktop, then file 2.txt, kisha na click enter. Ownership, okay, so now just use a super user do, just use this super user do. Yes. So now file hili nikiandika ls -l ndo ile ile path ambayo ni home, Samir, then desktop, then file 2.txt. Utakuja kukuta ili file linamilikiwa na Samir pamoja na Samir 1 ownership. So now switch user kwenda kwenye Samir 1, Samir 1. So now utaingiza password, ta click enter. So now presence working directory, nipo kwenye root level. Kwa now change directory to home, then of course ni hapa kwenye home kuna Samir, then niingie kwenye desktop yake, desktop. So now nimeingia. So naandika command inaitwa chmod kwa ajili ya kulibadilisha lile file 777, then file 2 dot t, so nimekosea spelling, file 2.txt. So ile command ambayo ilikuwa nakataa pale juu imeikubali kwa sababu now ownership, na mimi nina ownership ya hilo file. So ls -l, okay, just ku write the command, just utakuta lile file 2 ambalo ni hili nimeshalibadilisha permission, zipo full permission, read, write, execute kwa wote. Lakini nikitaka ni change ownership kwa file hili jingine hapa, of course command itakataa. Nikirudia ile command sasa, hii ni file.txt, nikiclick enter anasema huna permission ya kuchange permission, huna ruhusa ya kuchange permission ya file. Kwa nini? Huna ownership ya hilo file. Ukiandika ls -l utaona ili file linamilikiwa na nani, ili file.txt ili hapa, mmiliki wa hili file ni Samir. Kwa ili uwe na ownership inabidi uongezeke na wewe Samir 1 hapa ambaye ume log in. Kwa mfano kama mara kwanza unaona wana wapo wawili, Samir 1 na Samir, hawa ni owners wa file 2. Kwa hiyo Samir 1 anaweza kalifuta file hata kama si lake. Kwa nini? Kwa sababu ana ile ownership ya kufanya hivyo.